Nataka ni mseme ukweli, Kilandage, uongo wake siutaki. Na kama ameamua kuanzisha ngumi na Paula, kama Kilandage ameamua kuanzisha ngumi na Paula, tuandae show wazabuane. Lakini for now hichi anachokifanya sikubaliani nacho kabisa, kwa sababu sisi wote tunajua kama wanawake wana mapungufu yao, ni watu wa hovyo. Kuna baadhi ya vitu wanafanya kiuhalisia, unaona kabisa hivi vitu sio sahihi. Lakini kupambana nao vile njia anayoitumia kupambana nao sio sawa. Harmonize anayo nafasi ya kuweza kurudisha mali zake kimahakama, kwa kutumia mahakama atumie mahakama. Ana uwezo. Sheria inasema kama ukimpa mtu mali akiwa ni mpenzi wako, mchumba wako, haujamuoa yani, ukimpa mali yako wewe mwanaume, siku mkiachana, unao uwezo wa kwenda kuichukua mali yako kisheria. Sio kwa hivi kujifanya andika mistari mingi, hajui sheria. Mistari ikiwa mingi na anakosea. Ipo nafasi ya kuweza kwenda mahakamani na akapata mali yake. Cha msingi anatakiwa kuwa nacho ni vitu viwili. Cha kwanza, awe na risiti. Nasema risiti, sio kadi ya gari, risiti ya kununua gari, risiti ambayo inamsoma jina lake. Kama jina la gari wakati ananunua risiti inasoma kama ni Hamo au kama ni nani, anao nafasi ya kuweza kuchukua gari lake kimahakama, kisheria. Namba mbili, kadi ya gari iwe inasoma jina lake. Kwa hiyo kama hauna kadi ya gari inasoma jina lako, basi risiti iwe inasoma jina lako ulipoenda kununua. Unaweza ukasema nilinunua nikampa mpenzi wangu kama zawadi, sasa hivi hatuko naye, kwa naichukua zawadi yangu nitampa mpenzi wangu mwingine. Sheria iko wazi, kwa sababu ulimpa kwa sababu ni mpenzi wako na unamnyang'anya kwa sababu sio mpenzi wako kisheria, sio eti mambo ya ujanja ujanja. Sasa mfumo wanaotumia huo wa kuchamba kwenye Insta wapi wapi, hii sio sawa. Hii ni kama
Uzalishaji wa
anajidhalilisha yeye mwenyewe na nini, anatuona si wanaume kama tumeonekana makolongwe sana. Hiyo ni moja. Cha pili, niliongea na ndugu yangu Marioo asubuhi. Marioo hapendi kuona mpenzi wake anahusishwa kwenye ugomvi wa wazee wawili. Amesema wapambane wenyewe, yeye hataki mpenzi wake ahusishwe. Sasa hii ataachaje kuhusishwa? Ndio iko inaniumiza kichwa kwa ndugu yangu Marioo, ni mtu wangu wa karibu, lakini kiuhalisia Harmonize anatakiwa kujua kwamba Paula this time around ana mpenzi wake na wanaheshimiana, wanapendana, so anatakiwa kuheshimu hiyo mipaka ya kati ya Paula na Marioo. Kitendo cha kutoheshimu na kuanza kumshambulia mpenzi wake na Marioo kitasababisha uhasama mkubwa sana kati ya Harmonize na Marioo, mkubwa mno, kwa sababu Harmonize anampenda kweli Paula, so bana, na imekaa hivyo. So kiuhalisia ni vyema adai haki zake kisheria. Na sheria inambeba kama ana risiti, kama gari ni la wizi, imeenda gari imeenda.
Kama walienda kuibia watu gari ukaja kumpa mtu utaidaije? Lakini kiuhalisia anayo nafasi ya kuweza kudai gari lake kisheria. Sheria inaruhusu ukimpa mpenzi wako kitu, mkiachana naye unamnyang'anya. Sheria. Lakini lazima uwe na vidhibitisho kama kweli hichi kitu ulinunua wewe. Una risiti? Kama una risiti it's okay. Hata kama ulibadilisha jina kutoka la kwako kwenda la mpenzi wako, lakini risiti inakusoma wewe ndo mnunuaji. Kwa sababu kuhamisha kutoka kwako kwenda kwake is not big deal. Sababu kisheria utakuja kuuliza, ataulizwa mpenzi wako, haya, huyu alihamisha jina lake kwenda jina lako, ulimlipa hela zozote? Anaweza akasema ndiyo, nilimlipa hela. Sasa ulimlipa, tuoneshe sana wewe, ataonesha yeye, aoneshe vidhibitisho vyake vya namna alivyolipa hela, kama alifanya transaction ya benki, au nini, aoneshe hivyo vidhibitisho. Au kama mliandikishana kwa mwenyekiti kwamba nanunua gari kwa mpenzi wangu. Sio kwa unaangalia kwenye mitandao kufanya nini? Second, Harmonize Diamond alimmention kwenye watu ambao anajua ni wadogo zake, aliwasaidia kutoka Mtwara na vitu kama hivyo. So, very nice. Amepata mafanikio sasa hivi Harmonize ana hela. Ya juzi kati hapa Billnass aliniambia alikutana naye kwenye gari huku nyuma ameweka malundo mabuti ya hela. Yuko vizuri. Harmonize eti ni farafara. Yuko vizuri. Lakini aliamensheniwa kwamba atafanya show Mtwara. Akaonesha siendi, msiende, elelelelele. Mtwara